Yes, tupo kwenye kati, ukimya unatawala. Tunaomba watu basi, tungeomba mtulie. Hivi ni kitu chema basi, tutafuta mani moja kwa pamoja, tuzidi kuungana, wazalendo na waraia tushikane kitu moja, Wanyarwanda tuwasake mpaka warudie kwao. Maisha ni ya kwetu, sisi ni Wakongomani, Fizi nzima na Kaboke kwetu sisi ni nyumbani.
Asante sana mpendwa mtazamaji, tuko katika ile mida ya kujidai, eh? Tuko katika ile mitaa ya kujidai na hapa tumekutana na watu mashuhuri sana ndani ya mji wa Baraka. Mimi napenda sana kuita watu mashuhuri kwa sababu wamejinyakulia sifa nyingi ndani ya mji wa Baraka, ikiwemo ni wasanii pia wa nyimbo wanafanya R&B na wengine hip hop na wengine pia ni waigizaji. Yaani wote wanajiita kwanza waigizaji. Pia katika uigizaji wao kuna wale ambao wanaimba na sio walianza jana ama juzi, ni wasanii wa kitambo sana. Napenda sana kuwashukuru, na hivi tumekutana katika hii mitaa ya kujidai, basi tutapiga story moja mbili tatu. Ya ndugu yangu, unaweza kujitambulisha? Karibu.
Asante. Ya, mi nashukuru sana kwanza kwa kukutana na nyinyi.
Ndio.
Okay. Mi ni msanii. Mwanzo nilikuwa msanii wa Baraka Flavor, ila kwa sasa nasukuma kazi yangu kwenye movie, kwenye Baraka Movie.
Ndio.
Mi jina langu kamili la uimbaji nilikuwa naitwa Mwafi Kamanda, lakini kwa sasa natumia kwa njia ya kuigiza, jina langu naitwa Mwafrika.
Asante. Kwa nini mpotee kwenye gemu ya uimbaji na mjikite katika gemu ya kuigiza? Kulitokea nini kwenye kuimba, ama ndio hivyo hukuweza?
Okay. So mbaya zaidi, ila katika kuimba tunaimba na kuigiza tunaigiza, kwa sababu maisha hayatoki ngambo moja. Maisha huwa yanatoka pande zote zile na tunajaribu jaribu kila kona. Mi so nilitoka kwa kuimba, nikaona nisukumane kwanza na uigizaji, nikaona kweli katika uigizaji mi ni mwigizaji mzuri sana, kipaji changu kabisa nikisukumisha kabisa katika uigizaji nitakuwa mwigizaji moja nzuri sana. Na katika kona ya kuimba kweli mi naimba na niliimba.
Unafanya hip hop au R&B?
Mi nafanya hip hop.
Hip hop.
Yes.
Asante sana Sauti ya Mwananchi. Upande wako wa kulia eza wa kushoto kwa mrazi tunaye Super Damas ambaye siku hizi hatumuelewi. Super Damas, jaribu kwanza kumpa mic. Super Damas hatumuelewi kabisa. Ametushangaza kikubwa sana siku hizi tunamuona anaigiza, mtu anafanya hip hop ambazo zilikuwa zinakubalika na ana tunzo pia ya wana hip hop ambaye alichukua hapa mjini Baraka, na wakiwaza na katika kugombania wana hip hop walikuwa wanatoka wa kwanza za wa pili. Siku hizi tunakushangaa ndugu yetu, kulikoni baba, umetuacha katika gemu ya kuimba, siku hizi unaigiza, unabana pua kwa kuigiza, wakati mwana hip hop sio mbana pua. Inakuwaje mtu wangu?
Unajua waandishi wa habari nyinyi ni watu ambao mnachekesha sana. Na unajua nyinyi ni waombea sana ambao mnatafuta mtu aseme nini ili mradi mbebe.
Tunafurahisha. Ndio.
Sawa. Sanaa ni yoyote ile. Mtu akiwa mwigizaji, akiwa mwimbaji, yani sanaa yoyote anapiga tu.
Sanaa yote anapiga.
Yes.
Sasa kwa nini haupeleki vyote kwa pamoja, hip hop na uigizaji vyote kwa pamoja? Umetuachia kabisa hip hop, umeingia kwenye kuigiza.
Yote inawezekana kadiri ya mipangilio yako mtu binafsi.
Mtu binafsi.
Kama mimi nilipanga kwanza tusukume kwenye sinema tuangalie nini ambacho tunabadili hapa. Maana tukisema kwenye mziki mwaka 2014 ndo tulianza kujikita kwenye mziki. Lakini mpaka sasa hatujaona chochote kile ambacho tunakipata na nini. Tukaona basi tuangalie basi kidogo tubadili kwanza ingine mwelekeo kidogo. Ndio tukakuingiza kwenye sinema, na at least kwenye sinema kuna vitu vizuri sana.
Asante sana. Waswahili wanasema kwamba siku zote mbea ni mtu ambaye hasemi uongo, ila anachukua ukweli kuutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, na hiyo ndo kazi yetu. Sasa bwana mkubwa kuna OG anasema kwamba OG Stan anasema kwamba Baraka kujawahi kutokea mwana hip hop, hakujawahi kabisa kutokea mwana hip hop, na hiyo kweli imeonekana na iko wazi kuona Super Damas ameacha kuimba, na ni kweli hapo anathibitisha kwamba kweli hakujawahi kutokea mwana hip hop. Yaani Super Damas hakuwa mwana hip hop, alikuwa anafanya mambo yake anayoyajua yeye ya kufurahisha tu watoto mtaani.
Sawa, vitu vingine mnachekesha sana.
Ndiyo.
Unajua wakati mkikutana vinywa 10, yani kila kinywa kinanena kadiri gisi kinajisikia.
Kwa hiyo mwanadamu akiongea kila anajisikia, basi usimpe muda wa kumfunga mdomo. Mwache aongee, maana ndo maoni yake ile. Mungu ametupa akili tofauti tofauti na kila mtu anafanya vitu vyake tofauti.
Ndio.
Sasa mtu akija kuzungumzia hivi ukivifuata kiuakili sana, unakuta kuna upumbavu ndani hivi. Sawa? Maana mimi sitakagi sana kuongea kuhusu sanaa ya mziki. Kile tulichokifanya na watu waliona na wanajua sanaa inaenda wapi na iko mpaka kwa sasa hivi iko munini, watu wanaelewa tu. Ila kuongea sana sio kushinda. Ila mwache Mungu atende mapema yake.
Asante sana. Bwana mpendwa mtazamaji, tuko katika ile mitaa kujidai na hapa tumekutana nao kabisa live. Kama nilivyokuambia kwamba huu ni mwendo wa kusaka wasanii wote wa Baraka, watuambie wanafeli wapi ili Baraka Flavor iende juu, wanafeli wapi? Na hapa nimewakuta wote wanakataa hapa mambo ya kuimba, wanasema kwamba wameamua kuanza kuigiza. Sijui kama mimi Juma J na DM Dynamic Malembe na Pepe Wendo tunaanza kuimba sasa. Huu utakuwa mwanzo wa sisi kuimba. Mimi naona sasa wasanii wa Baraka wanakimbia kuimba, wanakimbilia kwenye kuigiza. M Placide, uniambie mtu wangu, siku hizi unakuwa share ama aje? Tuambie kwanza vizuri. Super Dama simpe mic.
Sawa, utanisamea sana.
Ndio.
Nitampa mic.
Yes sir.
Kuna kitu nitapenda kukuambia kidogo. Najua sote tunalenga maokoto. Hata wewe journalist pia unalenga maokoto.
Ndio. Ndio.
Popote ukijisikia kuna kidogo basi unajitupa pale. Sisi hatujakataa kuimba, ila tunatafuta kwenye maokoto.
Ndio.
Na kwa sasa hivi tuna management ambayo inatulipa kila kitu, na kwenye mziki hatukuwahi kulipiwa. Sasa iweje vipaji vyote tunavyo, sasa tutumikishe kila ambacho akilipi na kinalipa kipo?
Mwambie Mwavi, mwambie management kwamba inabidi muwe mnachanga uigizaji na kuimba, yani katika movie mnaweka na nyimbo mule.
Albumu tunazo, tunazifunga kwenye kabati. Ila siku itajisikia mziki unalipa, basi utasikia na mziki na. Lakini kwanza kama sinema inalipa, tuache kwenye sinema tu.
Yani haona account ya kulipa.
Yes. Tusio wengi wa kuongea.
Asante sana. M Placide, tuambie mtu wangu, hizi siku unasalisha ama aje?
Hapana, ni vazi kama vazi lingine tu. Ndio.
Vazi la kazi.
Hapana, nipo eneo la kutafuta, tunatafuta location.
Usitaki kunishangaza na kunishtua kwamba na wewe umeacha kuimba umeenda kwenye kuigiza. Uniambie tu nianze kushtuka mapema.
Unajua kitu ndugu yangu Juma J, mimi niseme na mimi uimbaji kidogo nimestop.
Umestop.
Nimestop sasa nipo kwenye sanaa ya filamu.
Yeah. Huu ndo mwanzo sasa wa mimi Dynamic Malembe, tunaanza flow sasa.
Sijasema kuacha lakini. Sijasema kuacha. Nimesema nimestop.
Umestop kwanza.
Ndio.
Asante sana. Hivi ni kweli kabisa ilichokisema Chris Ricardo kwamba wasanii wa Baraka hata na waigizaji pia wanakimbia media? Maana huu ndo mwanzo sasa tunaanza tunawatafuta mitaani.
Mimi sidhani kama kuna msanii anaweza akakimbia media.
Anaweza akakimbia media.
Ndio.
Hamna.
Hapana.
Lakini we kitambo sana sijakusikia, kama mwaka 2000 kama na 21 hivi ndio nilikusikia Radio Kivu, mpaka hivi sijawahi tena kukusikia kwenye media kwanza huko.
Kwenye media?
Yes.
Nilikuwa siendi kwenye media kwa sababu nilikuwa sina project yoyote ile.
Yeah, kumbe Chris Ricardo amesema kweli kwamba hamna kazi. Baraka hamna kazi.
Hapana, tuna kazi. Mbona kwenye hizi filamu zetu tulienda kwenye media na tukatambulisha filamu zetu zote kwenye media zote.
Mkatambulisha filamu zenu.
Ndio.
Asante sana, hiyo ni jambo lizuri kabisa, ni jambo la kufurahisha.
Yaani yeye Chris Ricardo aliongea kwenye media kisha twende kama wasanii wa kuimba ama wasanii wa uigizaji.
Swali lilikuwa kwamba na mada ya siku ilikuwa kwamba wasanii wa Baraka wanakimbia media. Akasema kwamba hawana kazi yoyote, watakuja kutambulisha nini kwenye media? Na iko wazi kabisa inaonekana. Basi tupatie kwanza jina la group ambalo mnachezea filamu na akaunti yake na kazi ambazo mmeshazifanya, ili watazamaji wangu wakiona kwamba hawa walikuwa waimbaji, tukiwafuatilia kwenye sinema labda tutapata vionjo vingine vitamu vitamu na tutakuwa tumejikita na sisi huko.
Okay, jina la grupu ambako tunafanyia filamu letu. Tulikuwa tunafanyia filamu kwenye kundi la Go Fresh Film.
Go Fresh Film.
Ila saizi hatupo Go Fresh, tupo kwenye Uamsho Film.
Sasa hivi mmeshahama, mmeingia juzi Go Fresh, mmetoka leo
Kuna mikataba tumeingia na mtu wa Uamsho Film.
na Uamsho Filamu.
Kuna mikataba tumeingia, saizi tunapiga maokoto yetu kule, kila kitu kinaenda sawa.
Kila kitu kinaenda fresh, watoto wanapata ile wanaita kabuchungu.
Ndio. Wanaipata kabisa bila shaka.
Asante sana. Ewe M Placide, labda tungesikia hata basi kionjo, hata kama umetunyima hiyo ladha ya kuimba. Naona kama umestop na hata hapa nako utastop kweli kweli. Tupe sekunde 5 tu. Tupe mambo yale mambo yetu. Tumehamisi kitambo sana ile kusikia sauti vitu kama na hivyo.
Zile za kuimba.
Kuimba ama umestop na hapa mtu wangu.
Kuimba. Yaani nifanye freestyle kapela ni?
Kidogo tu, kidogo tu mtu wangu.
Haina shida. Nisogelee mama mama mama, unavyofanya unanichanganya, usiwape pengo wachie mwanya, vyote vyangu basi we kusanya. Sogelee. Basi sikio.
Asante sana, asante bwana. Hao nao ni waigizaji naona kwenye kundi hili la nani.
Waigizaji.
Na wewe mko wasanii? Asante sana. Bwana, unaweza kujitambulisha?
Ya, mimi kwa majina naitwa kwa jina la Hamisi Jumanne Swaleh wa Butumba wa Mlima wa Kasato, ndio majina yangu.
Fresh sana, nimekukubali sana mtu wangu. Hivi katika filamu mpya ambayo mnatarajia kutoa ama imeshatoka?
Ya, kuna movie ambayo bado tumeachia katika mwezi ambao tulioacha hapo, na kuna ambao sasa hivi ndio tupo katika maeneo ya kutafuta location ambao siku hizi 2-3 inaweza ikatoka.
Sasa wewe umecheza katika umecheza usia gani humu katika hiyo filamu?
Katika filamu ambayo tumeacha au vipi?
Hii ambayo mmeacha.
Ya, katika filamu ambayo mliacha nicheza kama mvuvi na ni filamu ambayo inaitwa kwa jina la Funzo.
Funzo.
Yeah.
Asante sana. Hiyo inafurahisha sana ndugu yangu. Na wewe pia una mkataba kama wengine hapa hivi. Ama tunasema na wewe ulikuwa unataka kuimba ukaachana mambo ya kuimba, ama ndio unataka sasa na wewe uonje kuimba?
Mimi kitu ambacho naweza nikaongea kuwa unajua katika maisha mtu waga yani atafuta ile fani ambayo unajua ukijiingiza katika hii fani labda ndani kesho kesho kutwa unaweza ukapata nani matunda fulani. Ya, mimi nilijikuta tu nani ghafla nipo katika uigizaji. Ya, sijawahi kufanya nani uimbaji.
Uimbaji.
Ya, labda katika maisha yajayo huko labda nani katika jiji letu la Baraka, ili ukija kuangalia labda katika kuimba nako nani ikiwa nalipa, ya tutajitia kote ndani kwa sababu wanatuambia maisha popote.
Asante sana ndugu yangu. Bwana, kwa kumalizia Super Damas, unatuambia wasanii wa kuimba wanafeli wapi? Washauri wale waliobaki wanatamani kuimba, kwa sababu hata na mimi unaweza kanishauri babangu, kwa sababu na mimi siku naona nyinyi wote mmekimbia, mimi nataka kuingia na DM sasa tuanze kuimba. Wanafeli wapi na sisi tusipitie hapo? Wasanii wanafeli wapi wa kuimba?
Sisi hatujafeli.
No, wale wasanii, wewe ulikuwa katika kundi ya Baraka Flavor ama tuseme Baraka Flavor?
Niko Baraka Flavor, niko Baraka Movie, niko Fizi Talent, vyote niko.
Inafeli wapi Baraka Flavor ili tusisikie hata nyimbo mpya?
Sisi tunafeli kwa sababu hakuna msanii ambaye ana uwekezaji na ambaye msanii ambaye yuko na kazi ya kuingiza pesa kiuasilia.
Asante sana.
Sawa? Ina maana wasanii wa hapa kwetu hawana maisha. Wenyewe wanahangaika. Ila akipata 2000 3000 ndo anakwenda kufanya mziki na anazimika pale pale.
Haya, kwa kumalizia kabisa, umsaishe Babu Johnson kwa mistari miwili tu. Unamshauri nini Babu Johnson? Mistari miwili tu. Unamshauri nini?
Hivyo niambia hivyo kwenye maisha yangu ya kuishi hapo utakuwa unanikosea. Yes.
Lakini ni best yako katika rapa, unaweza kumsaidia pia.
Yule ni best tena ni tuseme ni legenda kwangu.
Ndiyo.
Lakini mimi sio kumsaishi.
Sio kumsaishi.
Ni vigumu sana kubadilisha maisha ya mtu.
Ni vigumu.
Yes. Ila kile ambacho mimi kwenye uandishi wangu sijawahi kumuimba mtu nimbadili maisha yake.
Lakini chochote
Ila naimba kile ambacho najua naelimisha jamii na nafanya kwa jamii.
Asante sana.
Basi kama utaniomba kuelimisha jamii nitafanya, lakini sio kushaisha maisha ya mtu.
Asante sana. Basi elimisha jamii katika hali ambayo inapitia kwa sasa, maandamano, yani vitu havieleweki
katika maandamano. Yes, tupo kwenye kati, ukimya unatawala. Tunaomba watu basi tungehomba mtulie. Hibi ni kitu chema basi tutafuta mani. Moja kwa pamoja tuzidi kuungana, wazalendo na waraia tushikane kitu moja. Wanyarwanda tuwasake mpaka warudie kwao. Maisha ni ya kwetu sisi ni Wakongomani, Fizi nzima na Kaboke kwetu sisi ni nyumbani.
Asante sana. Sniper Super Damas. Bwana, asante sana mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV. Hapa tumekutana mida ya kujidai, tuko katika ile mitaa huku walevi hawaonekani sana, huku kuna walevi wa soda ndio mimi naona huku. Asante sana. Niite Juma J Juma Masuku, kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja. Ni hapa tumefika mwisho wa kipindi cha muziki na burudani ambao tumewakuta ndugu zetu hapa, kama tulivyokuahidi kwamba tutawapata tu na tutawaona, tutajua tatizo ni nini. Tayari umeshaanza kuelewa tatizo ni nini. Sasa naomba support yako, maana na mimi nataka kuanza kuimba. Mimi na Dynamic Malembe tunataka anza kuimba. Pepe we pale atakuwa na rekodi kama producer. Tukutane katika vigongo vingine. Asante.
Tizama hiki kipindi basi tuseme nini? Msione tumebweka sana, ila sisi kwenye kazi zetu, kwanza kwa filamu tunatumikia kwenye Uamsho Filamu, na vile vile kwenye mziki tungali tunakata kadogo tu. Basi ukitaka kupata kazi zetu na hizi sura ambazo unaziona hapa, utafute kwenye channel inaitwa Uamsho Filamu. Tuna sinema mpya ambayo inaitwa Funzo. Basi ningekuomba kuitizama na kuacha comment yako pale. Asante sana. Yes.
Bwana Super Damas.
Katika harakati za kufata majibu yako baada ya kuulizwa na mtangazaji mwenzangu, nilikwenda kusikia kwamba mmekwenda kusimamisha mziki kwa sababu labda kunakuwa kipato ni kidogo sana, au labda kuna baadhi ya wasanii ambao walianza tokea zamani hakuja kuwa matunda, ikabidi nyinyi mpumzike kwanza, mkaenda katika harakati za uigizaji. Swali langu Super Damas, kuna baadhi ya wasanii walioanza hapa Baraka kama vile Mr. Jibu na wengine walio wengi, baada ya kujikuta kwamba Baraka mziki haulipi, waliondoka wakatoka wakaenda nje. Vipi kuhusu nyinyi? Hamkuchukua maamuzi ya kutoka kwanza Baraka kujielekeza Uvira au kwenda sehemu nyingine, labda mziki utakwenda mbele?
Sawa, swali lako ni mzuri. Tena ni mzuri sana.
Ndio.
Na unajua nilikuambia wasanii wa Baraka hawana pesa. Na ndio inatuma sisi tunafeli. Kilichotuma watu wanatoka hapa na kwenda nje kufanya kazi sio pesa zao, ila walipata udhamini. Lakini kwa sasa jinsi tunavyoongea hapa, wanafeli kuzidi sisi ambao tunavaa hata mitumba kwenye barabara.
Wale waliotoka.
Yes. Niko kihakika kabisa. Mimi sikuwagi mtu ambaye anapenda kuteta mtu.
Ndio.
Naongea ukweli ili watu waelewe. Hivi wanafeli, wengine ni wavuvi na wengine hatutaki kuongea hata maisha yao, maana tutaharibu sana kwenye media.
Mtazamo wangu ulikwenda kwamba msanii mziki wa Baraka ulikwenda kuzima moto baada ya kujikuta kwamba mimi nilikwenda kugundua kwamba wasanii wengi walikuwa na maslahi ya kuimba wimbo wa kutusiana, sio kuimba kuendeleza kazi. Nilisikia wasanii wengi wakina Johnson, Willy Nunda, Super Damas, nyinyi wote, kila mtu akitoa mziki mpaka amguse fulani kwenye mguu. Kila mtu akitoa mziki mpaka aguse fulani kwenye, yani ukitaka kuwa na jasho kutoa mziki, unaona kama vile leo nikiimba mziki wangu nimegusa Super Damas, una uhakika utaenda studio?
Mimi sitokwenda.
Asante Damas, ni hilo tu.
Sawa, mimi nakushukuru, lakini rudi kidogo tu.
Ndio.
Tuko kwenye kipindi, usinikimbie.
Haina shida.
Kila msanii ana malengo yake.
Ndio.
Na nadhani watu ambao walisikia kwa ngoma zote ambazo niliwahi kuacha, sijawahi kugusia mtu hata mmoja. Kwa nini? Na future yangu na nina nyota yangu.
Ndio.
Na kadiri ya kupima nyota yako jipime kwanza mwenyewe kisha utukane watu. Ukiona kama nyota yako haitumiki basi tukana watu. Lakini kwenye mziki wangu ukisikia, hata Jumaje ni shahidi, aliyekuwa journalist mbele yako hapo.
Ndio.
Ni shahidi, sijawahi kabisa kumtusi msanii mmoja. Na hakuna siku nikapoteze sekunde zangu mbili nimtusi msanii, maana hata niingizia chochote. Maisha ni haya haya tunaishi tu. Na kila siku tunalia kwa ajili ya nini? Ya kupata support na vingine basi. Na ndio maana umeona hata hiki kilio tumetoka kuongea hapa. Mziki kwetu hautupatii chochote, na ndio maana tunajikita kwa filamu. Tukipata 2000 3000 tunakulisha watoto, vitu vinaenda. Maana huko kuna faida kidogo. Na mziki ukiwa na faida, basi kote tunapiga. Maana sisi hatuko tu wana mziki. Sisi ni actor principal. Popote panapo tu, kama ni comedy ni nini, ukiwa na maokoto sisi tunakufanyia kazi kama kawa. Kwa hiyo usijisikie labda ni star ni nini, nikipeleka kwenye masuala sijui ya comedy nini hata kuja kufanya, nitakuja kufanya baba. Ni wewe na mpunga wako tuko chini, mimi unaniita tunakuja na kikosi ambacho nakiona.
Asante sana, tunakushukuru kwa maelezo yako.
Hata na mimi nakushukuru, maana bila wewe singeonekana na singesema haya maneno.
Big up sana.
Asante.